Baada ya mwanahabari mwenza Sarafina Robi kumla ng'ombe mzima, niruhusu nimalizie kwa mkia wake. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nang'onanga na taarifa kwamba mwanariadha aliyenyakua nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki katika mbio za mita 200 Kenneth Bednarek wa Marekani na bingwa wa dunia katika mbio za mita 100 kwa wanariadha wanne kupokezana kijiti Aaron Brown wa Canada ni miongoni mwa wanariadha wa kigeni ambao tayari wamewasili humo nchini tayari kushiriki katika mashindano ya riadha ya KipKeino Classic yatakayoandaliwa Jumamosi hii uwanjani Kasarani. Wanariadha wengine ambao tayari wamewasili humo nchini ni Sha'Carri Richardson wa Marekani, Jerome Blake wa Canada, wanariadha wa mbio fupi Kara Jefferson, Twanisha Terry na King Cree wa Marekani na bingwa wa dunia katika mchezo urushaji Sagai Anderson Peters wa Grenada. Zaidi ya wanariadha 204 wa kimataifa wanatarajiwa kushiriki katika mbio hizo ambazo pia itajumuisha mbio za kitaifa. Mashindano hayo ni ya tatu katika msururu wa mashindano makuu ya riadha mwaka huu baada ya mashindano ya riadha ya Australia iliyoandaliwa mwezi Februari na mashindano ya Botswana Grand Prix yaliyoandaliwa jijini Gaborone mwezi uliopita. Wanariadha watatumia mashindano hayo ya siku moja kufuzu kwa mashindano ya riadha duniani yatakayoandaliwa jijini Budapest, Hungary mwezi Agosti.
This is my first time here. I'm just looking forward to competing in front of a crowd that would really much appreciate javelin because Julius Yego is a javelin thrower from Kenya. So I'm looking forward to a great supporting crowd for the javelin event.
The people are great. I love the atmosphere. The food is great. And like I said, just the track meet in itself, it's just a really good meet for us to compete at. And that's why I'll keep coming here because the host here has been very good to us. And